Unatakiwa uelewe jambo moja ni hivi. Mahali popote ili uweze kufanikiwa, anatakiwa atangulie Yohana Mbatizaji. Mpe Bwana makofi. Akitangulia, sema amen. Lazima Mungu atafanya kitu. Bwana sio sana. Basi ambao hawakuwepo Jumapili leo ni mara yao ya kwanza. Basi watu wa Mbeya na maeneo mengine nje na ndani wanaojua kwamba niko hapa wanawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa kuheshimu huduma tangu zianze asubuhi hadi wakati huo. Sema amen. Hebu tumshangilie Roho Mtakatifu. Hebu sema kwa huduma zote. Tamka neno. Hebu sema si kwa uweza, wala kwa nguvu, ila kwa Roho wa Bwana.
wala kwa nguvu, Ila kwa Roho.
Basi mpe Bwana makofi kwa sababu Roho wa Bwana yuko mahali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema hema ya Bwana iko hapa.
Hema ya Bwana iko hapa.
Na macho ya Bwana yako hapa.
Macho ya Bwana
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Na mimi sitakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Sema amen. Wangapi wananipa dakika 10 tu? Yaani ukizidisha dakika 20, 10 tu au dakika 20. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri za neno za uponyaji. Tumeona miujiza ya ajabu isiyo ya kawaida iliyokuwa inaendelea mahali hapa. Yote hii inaonyesha Mungu unawapenda watu wako na unataka wawe huru kweli kweli. Asante na kwa wahudumu wote ambao wameendelea kushiriki, na tumeziona huduma nyingi unaendelea kuziinua ili kuonyesha kwamba kazi yako inaenda kupanuka. Asante Baba, tunakurudishia heshima na utukufu. Nitumie sasa kwa dakika chache ambazo nimepewa ili jina lako liweze kuonekana. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Basi ninashukuru Mungu, mimi nitaenda kutumika kama mwalimu kwa dakika chache tu. Sema amen. Wangapi wananipa dakika chache? Dakika chache za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, nitakuwa nimekosa nidhamu kwa huduma iliyokuwa inaendelea mahali hapa. Sema amen. Mtumishi wa Mungu alikuwa ameanza na sababu za vizuizi ambavyo vinaweza vikasababisha usifunguliwe. Kuna tofauti kati ya kufunguliwa, ya kuokoka na kutengeneza maisha baada ya kuokoka. Mtihani mkubwa sio kuokoka. Mtihani mkubwa kwako wewe ni kutengeneza maisha yako yafanane na Yesu, uwe bibi harusi ambaye Yesu anatarajia aje kunyakua. Sema amena. Mtihani ambao upo ni huu, uwe barua inayosomeka na watu wote. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Mungu akubariki, awabariki sana. Na kitu kingine alichokizungumza hapa, hebu sema Roho Mtakatifu kwa ujumla, hebu sema Roho Mtakatifu hatembei katika dhambi.
Mtakatifu Hatembei katika dhambi.
Sema hatembei katika dhambi.
Hatembei katika
Na mimi naenda kuzungumza kwa dakika chache tu. Hebu sema viwango vya nguvu.
Dhambi.
Sema kwa sauti, sema viwango vya nguvu.
Viwango vya
Weka mkono namna hii, weka mkono. Hebu weka mkono. Kwenye siasa huko mnaweka sana. Hapa ndio unalegea legea. Hebu weka mkono namna hii. Hebu sema viwango vya nguvu vinavyotakiwa nitembee ili niishi maisha ya ushindi.
Viwango vya nguvu vinavyotakiwa nitembee ili niishi Maisha ya ushindi.
Maisha ya ushindi.
Maisha ya ushindi.
Sema leo hii natoka navyo.
Leo hii natoka navyo.
Mpe Bwana makofi kwa sababu nakwenda kutoka navyo. Naomba wasomaji, hebu naomba moja tusome kitabu cha Ezekiel sura ya 47 na ule mstari wa 3 hadi wa 5. Wasomaji, namba wasomaji, nenda haraka haraka sana. Nenda haraka haraka sana. Ezekiel sura ya 47 mstari wa 3 hadi wa 8. Eneo lile ni la muhimu sana kwako. Ninaenda kuzungumzia habari za nguvu za Roho Mtakatifu, viwango vya nguvu za Roho Mtakatifu ambavyo vinatakiwa uweze kutembea navyo ili uweze kubarikiwa. Sema amen. Sema amen. Wangapi hapa hawaneni kwa lugha na wanataka leo hii kwa dakika chache wanene? Wangapi? Sema amen. Sema amen. Inawezekana.
Ulikuwa unanena lakini lugha yenyewe iliondoka siku nyingi. Sema amena. Upewe lugha mpya. Sema amen. Hebu mpe Bwana makofi na vigelegele kama unaamini kabisa ndani ya nguvu. Naomba tusome.
Ezekiel 47 mstari wa 3 mpaka wa 8, Biblia inasema, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1,000, akavivusha maji yale, maji akafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1,000, akavivusha maji yale, maji akafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1,000, akavivusha maji akafika mpaka kiuno. Kisha akapima dhiraa 1,000, yakawa mto nisioweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Hapo hapo. Hebu sema maji yaliyojaa, mto usiovukika. Hebu sema ni nguvu za Roho Mtakatifu zinatakiwa zishuke mahali hapa, niwe naogelea, niishi maisha ya ushindi, pepo wasiwe na nafasi. Mpe Bwana makofi na vigelegele kama unaamini. Zungumza. Tunaishi nyakati za tofauti sana, sema amen. Na kama tunaishi nyakati za tofauti, unatakiwa ulizingatie neno linasema nini ili likuinue. Sema amen. Sio wanadamu wanasema nini, sio wanadamu wanasema. Naomba nisikilize, sema amen. Mambo mengine yatapita, lakini neno langu halitapita. Sema amen. Sema amen. Biblia inazungumza vitu vingine vitapita, kila kitu kitapita, lakini kitu kimoja tu, neno la Mungu halitapita. Na watu wote wanaosimama katika neno siku zote wanakuwa kwenye nafasi nzuri. Sema amena. Ezekieli alikuwa anatabiri habari za Roho Mtakatifu. Anaposema akapima bila elfu maji akafika hapa, sio maji kama maji, maanake nguvu zile zilikuwa zinafika kwenye, zilifika hapa zikaja kufika hapa, baadaye zikazidi. Sema amen. Hebu sema kiwango kidogo za nguvu za Roho Mtakatifu, utaishi maisha ya ushindi kidogo. Zikiongezeka labda mwezi mmoja umejitakasa, umeishi kiutakatifu, mwezi mwingine tena umekamatwa na uongo, umekamatwa na hasira na chuki. Sema amina. Hebu sema petro tengi likiwa na mafuta robo haliwezi kutembea vizuri barabarani. Mtu akijaza ndoo ya maji yako robo nusu yatayumbayumba, lakini ikijaa vizuri atatembea vizuri. Sema amina. Sema amina. Yupo Mungu ambaye alipanga ramani ya mtu wa Mungu ili atembee vizuri. Sema amina. Lazima ujae roho na kufurika. Sema lazima nijae na kufurika, ambapo tunamkuta Mtume Paulo katika sura ya Efeso 5 mstari wa 18, Biblia inasema usilewe kwa mvinyo bali ujazwe roho. Ujazwe nini? Ujazwe nini? Na mahali popote kwenye Biblia walipojaa roho, sema amina, waliishi maisha ya ushindi, waliishi maisha matakatifu na walimtumikia Mungu. Chini ya kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu, sema amina. Shetani anaweza akakuvamia maeneo mbali, lakini unaporudi kwenye viwango vya Roho Mtakatifu, sema amina, hata shetani mwenyewe anakuogopa. Sema amina. Sema amina. Mpe Bwana makofi na vigelegele kama unaamini kitu kimoja. Kitu kinachotakiwa, hebu sema nguvu zikijaa, imani yako ni kubwa, kila kitu kinakuwa kwenye viwango. Haleluya, haleluya. Kama duniani wana kitu kinaitwa TBS, hebu sema TBS. Kwa namna nyingine bidhaa yoyote ambayo haiko kwenye viwango inatupwa nje. Sema amen. Haijalishi ilizalishwa kwa gharama kiasi gani. Sema amen. Ndivyo ilivyo, kama huzai matunda katika nguvu za Roho Mtakatifu, shoka liko shinani. Sema amen. Sema amen. Linawatafuta watu ambao hawazai matunda. Hawazai nini? Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 3 ule mstari wa 10 nasema shoka liko shinani, linawatafuta wale wasiozaa nini? Matunda. Sema amina.
Huwezi kuzaa matunda kama uko chini ya kiwango cha nguvu. Ndio maana nilikuwa naona mtumishi wa Mungu alikuwa anawaombea hawa watu. Maana yake anapoombea, maana yake upako uwe juu yao, uwepo uwe juu yao, kazi wanayofanya wafanye katika kiwango. Sema amen. Hata Yesu mwenyewe kabla hajaondoka, sema amena, alikaa na mitume 12 akawatakasa, akawatenga.
Amen.
Sema amena. Hata baada ya kuondoka akasema kaeni humu, msifanye kitu chochote hadi mvishwe uweza toka juu. Hebu sema walivishwa. Hebu sema baada ya kuvishwa.
Baada ya kuvishwa wakawa watu wa tofauti.
Sema wakawa watu wako tofauti. Wangapi wanataka wawe watu wa tofauti? Haleluya! Wangapi wanataka wawe tofauti? Wangapi wanataka kanisa hili liwe la kimataifa? Unaponiona hapa sema amena. Wiki ijayo tuko Zambia, sema amena. Nimeandaliwa kuna mkutano mmoja ambao tunakwenda kuendesha, mkutano wa nje na semina za ndani, sema amena. Ni pamoja na kufungua matawi, na tawi mawili tumeshayafungua kule. Mpe Bwana makofi, sema amena. Hata kijana wetu unayoona tutakuwa naye kule tukiukumuta ule mji. Mpe Bwana makofi na vigelegele, sema amena. Hebu sema think big. Sema think big. Act big. Sema fikiri mambo makubwa. Tenda mambo makubwa. Sema Yesu tuliye naye ni wa viwango. Lazima uende na kiwango cha Yesu. Sema amen. Amen. Mtumishi anachowafundisha hapa ni kwamba kanisa haijalishi we mdogo wa nini, pepo waondoke aingie yeye. Haleluya. Aliyekufilia msalabani hapa atende kazi. Sema amen. Hebu mpe Bwana makofi na vigelegele kama unaamini mambo haya. Haleluya. Hebu sema fire fire fire. Sema fire fire Sema kwenye madhehebu tumechoshwa na hadithi.
Fire, fire, fire. Kwenye madhehebu tumechoshwa na hadithi.
Sema kwenye madhehebu tumechoshwa na hadithi.
Kwenye madhehebu tumechoshwa na hadithi.
Sema watu wamechoshwa na hadithi.
Watu wamechoshwa na hadithi.
Watu wanataka kweli.
Watu wanataka kweli.
Maana kweli itawaweka huru.
Maana kweli itaweka huru.
Mpe Bwana makofi kwa sababu kweli iko mahali hapa.
Amen.
Yes.
Amen.
Yes. Sema amen. Hata kama mtu inapigwa ni nyundo kwako, lakini anazungumza kweli, sema huyo ni point. Sema amen.
Amen.
Maana nakuelekeza uende mbinguni. Sema amen. Nina neno moja ambalo mara nyingi huwa natumia katika Mithali 27 ule mstari wa 17. Unasema hivi, chuma hunoa chuma kama mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Hebu mshike jirani yako, mwambie Mithali 27 mstari wa 17.
27 Mstari wa 17 unasema chuma hunoa chuma kama mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Sema, unasema chuma hunoa chuma kama mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Amgeukie, sema mimi ni rafiki yako, nitakunoa tu.
Mimi ni rafiki yako, nitakunoa tu.
Wewe ni rafiki yangu.
Wewe ni rafiki yangu.
Sema chuma hunoa chuma.
Chuma hunoa chuma.
Sema chuma hunoa chuma.
Chuma hunoa chuma.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninachotaka ni kwa kitu kimoja. Sema amen.
Amen.
Hebu sema katika yote aliyozungumza maana yake ni hii. Na naomba nipe dakika 5. Dakika 5. Sema amina.
Amen.
Ili ujaze nguvu za Roho Mtakatifu unahitaji toba la kweli. Hebu sema toba la kweli.
Toba la kweli.
Sema toba la kweli.
Toba la kweli.
Toba la nini?
La kweli.
Lazima ujue kutubia dhambi na kuziacha. Tubu dhambi na kuziacha. Sio unatembea na dhambi. Amua kuishi maisha matakatifu katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wimbo unaotakiwa uimbwe ndani ya kanisa ni utakatifu. Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio wanaopendezwa.
Now.
Sema amina.
Amen.
Ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 18. Sema amina.
Amen.
Unasema hivi, kama mimi nilivyowaita, iweni watakatifu katika mienendo yenu yote. Kwa hiyo ishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Na kitakachokuwezesha kwa uishi maisha matakatifu ni toba.
Amen.
Na katika hiyo toba, hebu sema katika hiyo toba.
Katika hiyo toba.
Hebu sema kuna toba.
Kuna toba iletayo uponyaji, na toba lingine,
liletalo uponyaji, na toba lingine, hata shetani mwenyewe haishitiki, hata Mungu mwenyewe hageuki.
hata shetani Hata Mungu.
Maana toba unalofanya wewe unacheka cheka na dhambi, unatakiwa ukasirike, uchukie dhambi. Sema amen.
Amen.
Na unatakiwa upende kuishi maisha matakatifu. Sema amen.
Amen.
Ukisoma Zaburi 38 mstari wa 18 unasema nitasikitika juu ya uovu wangu na kuchukia habari ya dhambi. Mtu anayesikitika juu ya uovu wake, hata anapoingia kwenye toba, anatubia, anasikitika kwa sababu dhambi ni kifo. Dhambi ni nini?
Kifo.
Inaleta kifo. Na mtu anayechukia hawezi kurudia dhambi ile tena, na ni rahisi mtu akitubia akageuka. Haleluya, haleluya, ukapata ondoleo la nini?
Amen. Dhambi.
La dhambi. Na ndiyo maana namalizia, sema amina.
Amen.
Na ndiyo maana ukisoma Matendo ya Mitume ile sura na ule mstari wa 37, sema amina. Ule mstari unazungumza maneno mazuri sana, unasema hivi: watu waliona watu sasa wanapata Roho Mtakatifu kwa namna isiyo kawaida, sema amina.
Amen.
Basi wakasema tufanyeje sisi? Petro akasema tubuni ili mpate ondoleo la halafu mtapewa kipawa cha Roho Wangapi wanataka kipawa cha Roho Mtakatifu?
dhambi, Mtakatifu.
Mwambie jirani yako unahitaji.
Unahitaji.
Wangapi wanakyusa hapa? Wanakyusa hapa wako ngapi? Hebu nyosha mkono walio na kyusa. Mmoja. Wanakyusa wana maneno wanasema ukiwa una dhambi maana uli ni mbepo nyali. Hebu sema mbepo nyali. Maana kuna mapepo machafu. Na kama una mbepo nyali maana unahitaji kusatuliwa. Hebu kusema kusatuliwa.
Kusatuliwa.
Unahitaji mtu wa kutoa hayo mapepo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana ukiwa na dhambi unahitaji mtu aliye na macho ya kiroho anayeweza kuona wewe una moja, mbili, tatu viondoke ndani mwako. Haleluya. Akikuelekeza ukitubia, ukiwa safi, Roho Mtakatifu atahamia kwako. Kama vile mapepo ambavyo yanatafuta watu wachafu ili wahamie, na Roho Mtakatifu anatafuta watu wenye viwango vya utakatifu ahamie, akae ndani, afanye makao na huduma zizaliwe ndani yako. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Sasa kwa vile muda wetu ni mfupi, kwanza kabisa nilikuwa napewa nafasi ya kuweza kuaga. Hebu sema amen.
Amen.
Sema amen. Tumeshaongea na mchungaji ya kwamba itatengenezwa semina. Kitu gani? Sema amen.
Amen.
Wangapi wanataka tuje siku nyingine tufanye semina? Wangapi? Hebu nyosha mkono wako. Basi tutatengeneza semina kama ni ya siku 4, siku ngapi? Sema amina.
Amen.
Kila kitu kitaenda vizuri. Sema amina.
Amen.
Nashukuru pia mtumishi na timu nyingine tumeongea naye, watakuja mwezi wa 11 Mbeya. Tunashukuru. Kwa hiyo kwa muda huu sema amina.
Amen.
Huduma iliyofanyika inatosha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nichukue nafasi nisema karibuni sana Mbeya.
Amen.
Kwa hiyo ninarudi kule tukijiandaa kwa ajili ya mkutano wa kwenda Zambia. Sema amen. Mwezi ujao ule tumekaribishwa kwenye nchi moja inaitwa Romania. Sema Romania.
Romania.
Iko karibu na Ukraine kule. Sema amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tuna programu nyingi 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 nyingi. Mungu awabariki kwa wale wote tulioshirikiana nao. Sema amen.